Bwana, kumekuwa na vuta ni kuvute kutokea kwa wasanii wawili hapa, namzungumzia Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy, baada ya Harmonize kuweza kuposti hii caption ama ushauri wake kupitia mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Harmonize aliposti hiki kupitia Insta story yake, aliandika hivi: wasanii punguzeni nyimbo za pombe, msidhani hii nchi kila mtu ni mlevi. Hata tunaokunywaga Jumatatu hatunywi tukisikiliza nyimbo za pombe kama mnatutonesha vidonda, hasa hasa Januari hii. Hii ni caption aliyoiandika Harmonize kupitia Insta story yake, lakini at the same time alikuja akajibiwa na msanii Rayvanny ambaye yeye aliandika japokuwa hakumtag, lakini ni straight inaonekana amemjibu kupitia naye pia Insta story yake. Rayvanny aliandika hivi: huna ngoma ya pombe iliyowahi kuhit, sasa utaongea nini kuhusu mawe ya pombe? Shut up. Alafu akaitag ngoma yake ya Nitongoze, akaandika video soon. Baadaye Rayvanny, baadaye Harmonize alikuja pia akaandika hiki kupitia Insta story yake. Aliandika hivi, sasa huu ni ushauri ambao yeye ameutoa. Teacher, hii ni piano, akimaanisha ngoma yake ya Teacher Konde. Akaandika, ila mpaka shuleni ilikuwa inachezwa. Nilikuwa najiuliza kwa nini kila ninapopita nyimbo zangu ni nyingi mno. Mwanzo nilikuwa nasema da, Konde Gang of C ni noma sana. Yes, ni noma. Ila kingine, wasanii wapo bize na ngoma za pombe. Mara nyingi husikilizwa usiku, tena siku za weekend. Ukiona kajiposti nayo mtu ujue ni mlevi. Asielewa awezi kuimba nikilewa sitaki nigasiwe, kwa sababu hajui pombe ina testi vipi. Mi mwenyewe wakati natunga nilikuwa niko tungi. Oya, zinatosha piano za pombe. Generation inawategemea, hatuwezi kuwa taifa lenye watu walevi. Hii amini walevi tupu. Akamtagi Ibra, umeelewa bro? Umeona Harmonize akawa kama vile eti amenyooka moja kwa moja kwa Ibra, lakini amezungumzia in general wasanii ambao wapo kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava, wengi wamekuwa wakiimba nyimbo za pombe ama nyimbo ambazo zinahusiana na mambo ya ulevi na burudani zaidi, lakini wamekuwa hawaimbi nyimbo ambazo zinaelimisha sometimes ama zinawafundisha ama kuwakumbusha watu fulani vitu tofauti tofauti ambavyo vinaendelea kwenye jamii, lakini wamekuwa wakibase kwenye masuala ya kunywa tungi, weekend na vitu kama hivyo hapo. So hii Harmonize ni kama ameidondosha kama dongo fulani hivi kwa wasanii, lakini Rayvanny amelijibu dongo hili kwa kuandika vile ambavyo nimekusomea kwenye caption yake ambayo ameandika huna ngoma ya pombe iliyowahi kuhit, sasa unaongea nini kuhusu mawe ya pombe? Umeona, hii ni caption ya Rayvanny kumjibu Harmonize. Sasa hatujajua kama Harmonize anaweza kajibu pia au inakuwaje. Mimi akijibu na kusogezea hapo kwa sababu ndo kazi yangu bwana. Lakini sasa hivi naomba udondoshe comment yako hapo. Unahisi kweli mawe ya kuhusiana na starehe pombe yamezidi sana na hakuna content ambazo zinahusiana na mambo ya kuelimisha jamii, kukumbusha watu vitu fulani, majiwe kama ya kina Dulla Makabila na vitu kama hivyo hapo? Dondosha comment yako wewe mdau wa Bongo Flava nchini Tanzania. Mimi naitwa Lisiki as always. Hakikisha umeungana na mimi kwa kubonyeza subscribe. Kisha pia umefollow pale Instagram Bongo Plus TV, mimi natumia Lisike. Ukinifollow pia utakomentisha kinoma noma, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo nakusogezea habari, burudani na matukio kuhusiana na entertainment Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Thank you for your time. Right now I'm signing out.